Tutoa chini mavumbini, maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatukumbatia. Je, ni nani angeweza kutuinua, kutuweka juu? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatuinua. Je, ni nani angeweza kutupatia nafasi? Maana kila mtu alikata, ila Mungu akatupatia. Hakuangalia elimu zetu, hakuangalia mionekano yetu, aliangalia mioyo yetu, kwake tukapata kibali. Amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya Mungu, amefanya.
Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Ni siku nyingine tena, mimi mtumishi wako, ndugu yako, mtumwa wako, mtumwa wa Yesu Kristo, niko mbele ya madhabahu ya Kristo Yesu kwa ajili ya kutaka kukuhudumia tena kwa neno la Mungu. Tunaendelea na sehemu ya tatu ya somo letu, kupanga ni sababu ya mafanikio. Kupanga ni sababu ya mafanikio. Hakuna mafanikio yasiyo na kupanga. Ni lazima. Tuliangalia ule mfano wa Earl Nightingale anaosema yote unayohitaji yanapatikana tu unapokuwa na mpango, unapokuwa na ramani na unapokuwa na njia na ujasiri wa kuyaendea ili kufikia malengo na ukomo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote unayoyahitaji yapo, na kama yapo, mara yake ni wewe tu utengeneze mikakati. Macho huwa yanaona mwisho tangu mwanzo. Maana yake nini? Kila unachokiona lazima ukitengenezee mikakati ya kukiendea. Macho huwa yanaona, lakini yanahitaji miguu, yanahitaji masikio, yanahitaji juhudi ya kwenda kule ambako unataka kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumekuwa na hatua mbili, ya kwanza na ya pili, na hii ni hatua ya tatu. Kabla ya kuendelea na hii hatua ya tatu, nataka tuanze kwa maombi pia. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa ajili ya hatua ya tatu hii. Kupanga ni sababu ya mafanikio. Tusaidie Bwana kuelewana na neno lako. Tupe kuwa wasikilizaji na watendaji wazuri, Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda niseme maneno haya. Tunapoendelea, tulisoma ule mstari ya Luka 14 mstari ule wa 27 mpaka 31. Lakini ule mstari wa 31 anasema, au kuna mtu gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kushindana na mtu mwenye askari 20,000? Maanake ni kwamba hapo uwe na uhakika ni askari mmoja kwa wawili. Kwa hiyo kama askari wako hujawafundisha vizuri juu ya kupigana na zaidi ya askari moja, maanake ni afadhali ukataka amani kwa yule mtu ili usije ukaenda ukapata aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikulete mpaka katika eneo hili. Mara nyingi vijana wengi huwa wanataka kuoa, na kuoa ni jambo jema, linapaswa. Lakini mtu anayetaka kuoa lazima awe tayari ana picha ya kuoa ni nini. Tunapoangalia kuoa kuna matokeo mawili. Jambo la kwanza, yule unayemuoa atahitaji kula, kunywa na matunzo. Lakini jambo la pili, pale unapooa, kwa sababu lile ni shamba lenye rutuba, obviously atapata ujauzito. Maana yake ni kwamba majukumu yataongezeka zaidi. Kwa hiyo ni lazima picha yako na akili yako itazame kukabiliana na hizo changamoto. Kwa hiyo ni lazima upange kabla ya kuamua kwamba hoke, ili likitokea nitakabiliana nalo hili. Lakini mipango ya kuoa ujue kabisa kuna kupeleka posa, kuna kupeleka kishika uchumba, kuna kupangiwa mahali, kuna mambo ya sherehe ya harusi, kuna mashera. Lazima upange. Wapo watu wengi wanataka kuoa, lakini wanataka wasaidiwe na baba zao na mama zao.
Kumbuka yule mke ni wa kwako, sio wa baba yako na mama yako. Kwa namna hiyo basi, ndio maana watu wengi inabidi wanakuwa watumwa wa kuwaongozwa waishi vipi na wake zao na ndugu waliowasaidia katika mahali waliowasaidia, kwa sababu hawakukaa wakapanga wakagundua wanaweza kuigharimia zile gharama za kuwa na mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikupe mfano huu. Kuna mwanamume ambaye mke wake alipata ujauzito, lakini yeye hakufanya maandalizi kabisa. Alipojifungua alienda kwa majirani kuomba kilo ya sukari akisema, mke wangu amejifungua ghafla. Haleluya. Mke wangu amejifungua ghafla. Ngoja nikwambie kwanza, hilo ni jambo la uongo. Hakuna mwanamke anayejifungua ghafla. Mwanamke lazima achukue mimba miezi 9. Miezi 9, na kama umemwona ana mimba, maanake ujue siku moja atazaa. Na kama atazaa, maanake unapaswa uanze kutengeneza mazingira ya namna gani unaweza ukakabiliana na changamoto za kujifungua. Kuna vitu huwa vinahitajika hospitali, vitu maalum kwa ajili ya mtu kujifungua. Unajua kuna chakula anachotakiwa mama kujifungua, na kama hujui, tafuta watu wenye kujua ili wakusaidie. Kwa hiyo huyu mtu akalazimika kusema uongo eti mke wake kajifungua ghafla. Hakuna mtu anayejifungua ghafla. Sikiliza, mafanikio yoyote hayaji kwa siku moja. Mafanikio yote yanakuja kwa utaratibu na ni kipindi, yanahitaji process. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, hakuna kitu kinachokuja kwa ghafla. Kila kitu huwa kina hatua zinazofuatana ili kufikia ukamilifu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanamke yule maana yake alibeba mimba miezi 9. Kwa hiyo huyu alipaswa kuanza kupanga mpango mkakati wa namna ya kukabiliana na changamoto za kutunza mimba, uzazi na kupokea mtoto na kuyaweka mazingira vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mtu anayejikita katika kupanga mambo, maana yake atakuwa anajua maendeleo ya kile anachokipangia mikakati yanavyoendelea. Na mtu huyu hawezi kuwa mshamba, kwa sababu atakapokuwa amefanikiwa, yale mafanikio atakuwa nayo mwenyewe, kwa sababu ametoka nayo chini, anapanda nayo juu. Sikiliza, hata kama mtu una akili namna gani, kama hujawahi kushika bilioni 1, ukipewa leo ghafla chukua bilioni 1 ukafanya biashara, huwezi ukafanya biashara yote, kwa sababu akili yako itakuwa haijui namna gani ya kufanya. Na ndio maana kuna watu ambao wanawafundisha watu juu ya kufanya biashara, lakini wao hawana hata biashara ya kuonyesha, hata biashara ya kuku wa mayai ya kuonyesha mayai. Wanajua theory lakini sio practical. Kama kuna kazi kubwa ni kuishi katika practical. Kuishi katika theory ni kitu kila mtu anaweza, lakini kuishi katika practical, kuna magonjwa mengine ya kuku ya bustani huwezi kuyajua, kwa sababu hata wakati wanasayansi walipokuwa wanapanga juu ya magonjwa ya bustani walikuwa hawajaona. Kuna magonjwa mengine huwa yanazaliana kulingana na mazingira. Kwa hiyo kadri unavyokaa na biashara ile kwa muda mrefu, utajua baadhi ya uharibifu ambao hauwezi kuupata kwenye taarifa za kusoma. Ndio maana ni lazima ujifundishe kupanga na kuyatendea kazi uliyoyapanga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Mtu yoyote mwenye mpango, maana yake anakuwa ana ufahamu wa kule anakokwenda. Anakuwa ana ufahamu wa kule anakokwenda. Anakuwa anajua maendeleo aliyoyafikia. Anakuwa anajua kwamba wazo zuri litafika wapi. Lakini kama una mpango, huwezi kujua umesogea, huwezi kujua ulikotoka, huwezi kujua unakotarajia kwenda. Kwa hiyo kupanga ni njia ya wazi ya kufikia kikomo chako cha safari. Sikiliza, hakuna safari inayoenda isiyo na mwisho. Kwa hiyo mtu aliyepanga, maana yake anajua nitasafiri kutoka hapa, nitakwenda, nitafika hapa, nitateremka na nitafanya 1 2 3. Watu wengi hawana mipango, kwa hiyo hata safari zao hawajui zitafikia ukomo lini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama hujui unakokwenda, maana yake nini? Je, unategemea utafika huko lini? Muulize mwenzio, jirani yako, kama hujui unakokwenda, unategemea utafika huko unakokwenda lini? Kwa hiyo hichi ni kitu cha thamani sana, Na cha msingi sana kukizingatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Basil Walsh. Basil Walsh huyu alisema, haleluya, mpango huu wa kiakili ni mzuri ukipigwa picha ya kiakili. Mpango wa kiakili unapaswa upigwe picha ya kiakili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Manake mpango wako upige picha, ukupe mwelekeo wa kuyapokea unayoyakusudia, ukupe kujua kile unachokitaka kukiendea. Ukishaipata picha, unaitumia ile picha kukupeleka katika kila hatua. Na ndio maana watu maarufu huwa wanapiga picha zinazoonyesha mabadiliko. Mtu kaanzia mwaka mmoja anavyokwenda anabadilika mpaka miaka 70. Ile inampa kujua kwamba hapa nilikuwa niko hivi na huku niko hapa. Kwa hiyo inampa kubadilisha mwelekeo. Kama alikuwa na mwelekeo usio sahihi, anaanza kubadilisha mwelekeo, kutafuta mwelekeo sahihi unaofanana na kipindi alichonacho. Sikiliza, ili kufanya mambo makubwa sio lazima tutende, bali tuote ndoto. Sio kupanga tu, lakini tuamini pia. Alisema mtu mmoja anaitwa Anatole France. Haleluya. Ili kufanya mambo makubwa sio lazima tutende, bali tunaanza kwa kuota ndoto. Sio kupanga tu, lakini pia tuamini kile tulichokiona. Huyu Anatole France alisema haya maneno. Kwa hiyo ni lazima tuwe tunajua ya kwamba kila tunachokikusudia, tukipige picha, ile picha itusaidie, iwe dira ya kutupeleka tunapotakiwa kwenda na tunapotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekusudiwa kuwa miongoni mwa watu wakubwa washindi sana, lakini huwezi kufika katika hicho kiwango ulichokusudiwa kama ndani yako huwezi kupanga mambo sawa sawa. Kupanga ndiyo sababu ya kufanikiwa kwako. Kama wewe sio mpangaji, na wewe kama sio muota ndoto ambayo unaipeleka kwenye matendo, huwezi kufika popote. Haleluya. Solomon anasema pasipo maono mtu huacha kujizuia. Kuna baadhi ya maisha, baadhi ya tabia, baadhi ya mambo unaweza ukayaacha tu na ukayashinda kama ndani yako kuna nguvu maalum ya kukufanya ushinde hayo ambayo umeyaona. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mimi ninakutamania mtu wa Mungu, Mungu akupe kushinda. Ninatamani sana Mungu abadilishe akili yako, uanze kuishi kama washindi. Usiache kupata tena kipindi chetu cha 4 cha kupanga ni sababu ya mafanikio. Mungu anataka watu wafanikiwe, lakini hakuna mafanikio yasiyo na mipango, hakuna mafanikio yasiyo na utendaji, hakuna mafanikio yasiyo na malengo, hakuna mafanikio yasiyo na ukomo. Huwezi ukajua haya ni mafanikio kama hayajafikia ukomo wa kile ulichokipanga. Na Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakushukuru wewe ambaye umetufuatilia katika hii sehemu ya 3 sasa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na mimi ninajua utatembea na wazo hili. Tutamaliza katika hii sehemu ya 4, kupanga ni sababu ya kufanikiwa. Hebu washirikishe watu wengine. Washirikishe watu wengine ili wajue kwamba kupanga ni sababu ya mafanikio. Haleluya. Hakuna mipango, hakuna kufanikiwa. Usiwe na maisha ya mbwa. Wanasema riziki ya mbwa iko miguuni. Maana yeye anategemea kutembea tu, hajui wapi atakula, wapi anakwenda kula. Usiwe na maisha ya mbwa. Wewe ni wakati wako wa kuwa mtu makini kupanga. Kila unalolifanya ulifanye kwa tahadhari, ukijua hili ninalolifanya lazima lina matokeo. Lazima lina matokeo. Watu ambao hawataki kuona matokeo ya kile wanachokipanga ni watu wa hovyo kweli kweli, na ndio maana wengi wanaishia katika maisha magumu yenye mateso. Lazima ujue chochote unachokifanya kina mwisho wake, lakini lazima pia uwe makini kutafakari, je, ule mwisho unaweza kuwa baraka au mateso kwako? Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mtu wa Mungu, wewe ni mtu wa thamani sana, tunakupenda na jina la Bwana likuinue. Kwa leo tutaishia hapa, subiri nafasi nyingine tena, subiri kipindi kingine cha 4 cha kupanga ni sababu ya kufanikiwa. Nafikiri kwa wakati huu tutaishia katika hicho kipindi cha 4, kitakujia muda mfupi ujao katika kipindi kingine kitakachokuja mbele yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini nataka nianze na wale ambao wanataka kuokoka. Haleluya. Basi Kuokoka ni hatua ya kwanza ya mafanikio, kwa sababu unapokwenda kuokoka maanake unataka kuwa familia ya yule mwenye kushinda, ili na wewe akuambukize kushinda, ili akupe nguvu ya kushinda. Paulo anasema, haleluya, Mungu akiwa upande wetu ni nani atakayekuwa juu yetu? Maanake tukiwa na Mungu tunategemea kushinda kwa asilimia zote. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Haleluya. Basi nataka nikuongoze sala ya toba, wewe ambaye unahitaji kuokoka. Sema, Mungu Baba Mwenyezi, unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, futa makosa na uovu nilio nao. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nipe maisha ya ushindi na furaha kuanzia leo, niishi katika ushindi, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi ubarikiwe sana mtu wa Mungu, na baraka za Bwana zitembee na wewe. Mungu akupe ushindi. Tafuta kanisa mahali ambapo utajifundisha neno lisiogoshiwa kwa utukufu wa Mungu. Tunaendelea kukukaribisha katika ibada zetu. Ibada zetu katika kanisa la Talitha Kumi ziko siku ile ya Jumanne saa 10 mpaka saa 11:30, Alhamisi saa 10 mpaka saa 11:30, Jumamosi saa 10 mpaka saa 9 mpaka saa 10:30, na siku ya Jumapili ibada zetu zinaanza saa 3. Tuko hapa nyuma ya bunge mkabara na CPB au bodi ya nafaka ya chakula. Hapa tupo mkabara hapa. Kama unaenda VETA, lakini kabla ya kufika VETA utakuwa hapo. Ukikata kona inayounganisha bungeni kutoka Kimbinyiko, basi mkono wako wa kulia kama unatoka mjini au kwenye stendi ya zamani, kuna jengo kubwa linaitwa Mana. Basi katika hilo jengo la Mana liko karibu kabisa, liko adjacent pamoja na Railway Quarters. Hapo kwa juu pembeni yake kuna gereji ya bajaji, utatukuta hapo. Ukitaka kuwasiliana na sisi utawasiliana na sisi kwa namba hizi. Utaanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 640, 255 629 920 640, au 255 718 600 557, 255 718 600 557. Mpaka wakati mwingine, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment, usisahau kuwashirikisha wengine vipindi katika Bado Kuna Ushindi TV. Mungu akubariki. Amen.